Baharini kuna klifu ambayo ni sawasawa na ghorofa mbili, huwezi kujaza ukafika barabara. Na hiyo kitu wizara pia iliiona, na wizara ilipoiona ndio kaamua kupitisha hii barabara. Kwa wanachokifanya ni kile kile ambacho walikifanya na wizara. Kwa wizara ikaja ikajiridhisha, ikapita, ikaangalia barabara, wakaona kule haiwezekani kupita barabara, na hao manispaa sasa hivi ndio wanalazimisha tena ipite. Mimi nakuomba wewe mwenyewe upo hapa, tumebakiza nafasi ndogo tu, tupite hiyo wanaosema, ukaangalie mitiki ya watu, ukaangalie na hiyo barabara wanaosema inashuka baharini, alafu utajiridhisha ili uweze kujua kinachoendelea.
Awali ya yote napenda kushukuru kwa sababu umeacha kazi zako na leo kuja hapa kwa ajili ya kujaribu kuangalia mgogoro wetu wa barabara hii. Lakini la pili, napenda niungane na wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa sababu umeanza kwa kubaini kabisa kwamba hapa mgogoro wa kwanza kabisa unakomazwa na wataalamu wetu. Hilo napenda kushukuru kwa sababu umeshalifahamu. Ukweli ni kwamba Mheshimiwa, sisi tumehangaika na mgogoro muda mrefu. Barabara hii ipo na haina kipingamizi cha namna yoyote kwa sababu kutoka enzi na enzi inafanya kazi. Lakini la pili ambalo napenda kuliongelea hapa, tunajaribu kutengenezewa ujanja ujanja kwamba bichi yetu hapa haina wavuvi. Jamani, wavuvi wa mtaa wa Mikenge, naomba mnyoshe mikono. Hawa wote mheshimiwa ni wavuvi wa hapa, lakini kwa sababu ya utaratibu unaotengenezwa kiujanja ujanja, basi inatengenezwa taratibu za kwamba hapa hakuna wavuvi, bali barabara hii inagombewa na wakazi wa eneo wa kule. Huo ni uongo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Hii barabara ni madai na malalamiko ya wananchi wote wa mtaa wa Mikenge. Na kwa ujio wako Mheshimiwa, naomba chonde chonde, pamoja na ujanja wote uliougundua wa kwamba masuala hii yanasababishwa na wataalamu wetu wa manispaa ama wataalamu wa ardhi sehemu yoyote, basi wewe kwa nafasi yako vizuri ukaumaliza mgogoro huu ili wananchi wa mtaa wa Mikenge wawe huru kupita barabara yao pasipo na kusumbuliwa. Hivi karibuni wakati unajengwa huu ukuta, wananchi wamepigwa sana hapa na walinzi wa ASM. Wapo wananchi ambao wamesulubishwa, wapo wananchi wametishiwa risasi hapa kwa sababu tu ya nafasi ya mtu ama kwa sababu ya nguvu ya mtu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sipendi mimi nikusumbue, lakini ukweli ni kwamba barabara hii ipo, haina mashaka ya namna yoyote. Hizo ramani zote unazoonyesha kwamba hakuna barabara ni matango pori kwa sababu ya uwezo wa mtu mmoja. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba nguvu yako. Asante.
Ili niwaachishe kazi wote. Sasa hivi nakaribia miaka 2 sijafanya chochote, nafanya renovation ili angalau sehemu ionekane, nisije nikapoteza kila kitu. Lakini kwa sababu ya ukuta hapa, na mara kwanza kabla hajajenga ukuta, hata akipita kwa miguu alikuwa anamuka mguu wake anatupiga. Mimi mwenyewe nishatishiwa na wanamgambo wao. Nakumbuka nilikuwa sasa tunaweza kukimbia, ningeshapigwa hata hilo rungu ningelipata. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba utusaidie. Hasara imeingia ni kubwa, na mimi ndio tegemezi langu na nalipia watoto wangu hata kwa hapo hapo. Na pia kuna wamama nilikuwa nawasaidia huku mtaani ambao walikuwa wananisaidia wageni huku. Kwa hiyo tafadhali Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba leo utoke na suluhu ya hili swala.
Lakini nimeona pia wapi tulipokwama. Kwanza ni sisi wenyewe tumejichanganya, tuliotoa hati katika maeneo yote bila kuangalia kwamba watu barabara iko wapi. Kwa hiyo lazima mjue sheria, uhuru wa mahakama muujue. Hawezi kuingilia hata rais, mahakama yoyote, awe makamu wa rais, awe waziri, awe mkuu wa mkoa, mtu yoyote kubadilisha maamuzi ya mahakama. Hilo lazima kila mmoja alijue, na msitarajie kwamba leo nikaja mahakama imeamua na huyu bwana ameenda mahakamani kuomba mahakama itamke kitu fulani, na imeomba aitamke. Yeye kwenye hukumu anasema itamke kwamba hakuna njia, na mahakama imetamka hivyo, hakuna njia. Alafu mkuu wa mkoa niseme vunja leo. Lazima muelewe hilo, na mimi lazima niwaeleze ukweli. Ukweli una uma.
Hawezi hapa akaja hata waziri mkuu akasema tutavunja ukuta, hata rais. Ni maamuzi ya mahakama. Kilichobaki nilichokiona hapa ni fitina, chuki, mmejengeana, wivu wa kibiashara. Busara inatakiwa katika eneo hili. Bila hivyo tutalumbana mpaka mwisho wa dunia. Na kwa maana hiyo, baada ya mimi kufika hapa, la kwanza bado naamini leo tarehe ngapi?
Nishike kamera basi, nishike kamera hii
29. Katika siku saba,
hii hapa.
siku saba
Sogea tu.
huyu bwana apatikane yeye mwenyewe. Yeye kikao hicho nitakaa mimi mwenyewe na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hii ya Kigamboni, yeye mwenyewe, wakilishi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, meya, kamati ya ulinzi na usalama na mwakilishi wa watu wanne. Tunakaa meza hii tulimalize hili jambo katika busara ya kawaida. Kinakupunguzia nini wewe kuruhusu tu gari ipite? Hii hali tutazikwa nayo tu. Kuna kitu gani? Kuna watu wanakaa kwenye maeneo squatter kabisa, lakini wanakubaliana kuna kuzika, kuna mtu kwenda hospitali, wenyewe wanatoa maeneo. Unaona leo bodaboda mnaingia mpaka maeneo mnafika. Busara. Hivi leo si hukumu ACMA akibaki na msimamo huu atapata rafiki gani hapa? Mahusiano na watu yako wapi? Hatuhukumu. Maanake yeye rafiki yake atakuwa ni mahakama. Kila mmoja atakukwepa. Huyu katukatalia njia, katukatalia njia. Na maneno ya watu yakikaa muda mrefu si mazuri. Mmeelewa? Naongea sasa kama binadamu wa kawaida tu. Inahitajika busara hapa. Ndio maana tunataka tukae naye mwenyewe. Ikishindikana, tuna njia nyingine ya kufanya. Sihitaji hapa. Mkishindwana, tukashindwana kabisa kwamba tunamalizaje hili jambo, mtakosa wote. Kwani serikali, mmiliki wa ardhi serikali ni nani? Si mali ya serikali? Basi Mungu kosa, sisi kosa. Ndio Wahindi wanachoma bana. Sisi kosa, Mungu kosa. Tusifike huko. Kwa sababu mgogoro wenu tutaenda sasa kuutatua kwa kuhatarisha amani na usalama. Ndio itakuwa hoja yetu kubwa. Lakini maneno haya yamfikie ACM. Kupata hukumu ni jambo moja, kukaa mezani na kumaliza jambo hili ni jambo tena bora zaidi kuliko hilo. Sisi wote tunajenga nyumba. Hata hao ambao leo mnasema wako sijui mfikirie kuvuta viwanja, ni hasira tu. Walinunua wawekeze, watu wapate ajira, manispaa ipate ajira, serikali ipate kodi, tutangaze utalii. Hawakununua kwa makazi. Kwa hiyo wote sisi tunategemeana. Naomba niandaliwe kikao, ACM atafutwe, nyie tukae meza. Niko tayari kupoteza siku nzima Lakini mtakapokuja muwe na uhuru wa mawazo, sio tulichokipanga sisi lazima kiwe kile, lakini tumalize ili tatizo. Sina la kutamka, nimewaambia habari ya mahakama, lakini bado mimi naona. Kwa hiyo Wizara ya Ardhi walikuja, kamishna amehusika, bado imeshindikana. Kwa sasa mimi niko hapa nawakilisha Mheshimiwa Rais. Nitakapolishindwa nitamwasilishia Mheshimiwa Rais afanye maamuzi. Nawashukuru sana. Ndani ya siku 7 niko tayari. Asanteni.